Naongea na nyinyi afu mnafanya kama vile hamnisikii.
Nimejua nachelewa lakini yanatosha mafuta.
Mafuta tena?
Odoshu! Wewe Odoshu wewe!
Wewe ni nani ambaye unakuja yani unaanza kupiga piga tu milango ya watu? Unajua gharama iliyotengenezewa hapa?
Mimi hala sijajaa mambo ya gharama la nini. Nilichokujia hapa. Odoshu mimi nakufahamu vizuri. Yaani mtaa mzima anakufahamu. Hivi wewe Odoshu, ni kwenda kumkoadia mume wangu mwanamke kweli wewe?
Eti hivi sio wewe. Ni kutoka hivi dada mzima. Kwanza kwema.
Mimi ni mzima na ndio maana nikaja hapa.
Sikia nikwambie, kama wewe ulishindwa kuzichezea zile pembe nne kule ndani wenzako wameweza. Na ndio maana bwana wako kanata hatoki. Upo.
Hey. Eti bwana wangu kana. Yaani mimi bora hata ningefikiria umeenda wewe kumtongoza mwanaume wangu kwa sababu ni tabia zako.
Yaani kwa bwana gani asienda dobi akatakata mpaka hajatembea na mimi? Sikiliza nikwambie, mimi ninachotaka ni hapa. Kama nimeletwa mchongo wa hela, mimi ninachokula ni hela. Ila sijali bwana wa mtu, sijui kibenteni cha mtu, mimi hiyo sijali mama. Upo.
Hivi jamani, sikia nikwambie, wewe huwezi kuelewa chochote kwa sababu hujui uchungu wa mwanamume ni nini.
Kuchungua mwanaume. Kwanza sikiza nikwambie, mwanaume atakaye kuja hapa ajipange. Tena ajipange haswa.
Yaani wewe kama unataka pesa hiyo juu yako, si umenielewa? Yaani nimekuja hapa, yaani sitaki ujue una, yaani wewe mwanamke wewe. Wewe. Dawa yako iko jikoni.
Sio dawa ipo jikoni. Yaani sasa hivi hapa ulivyokuja unachotaka wewe mimi nataka.
Ah, unataka kwa sababu kwa eneo la nyumba yako, si ndio?
Nishakwambia mimi hapa sehemu yoyote ni uwanja kwangu, yaani popote hata kama ni chumbani kwako.
Sikia nikwambie, tutakutana. Sikuja hapa kwa ajili ya kupigana, nimekuja kwa ajili ya kuongea na wewe. Tutakutana huko, ndio utanijua kama mimi ni nani.
Umeshindwa hapa uweze sehemu nyingine. Wewe dada kwema, muangalie kwanza kiuno chake kama anaenda mbele kumbe anarudi nyuma. Muangalie tena. Nyang'au mmoja wewe. Kusumbuana tu saa hizi.
Sema nakusikia.
Mbona mkali sana? Samani, naomba ukaniletee maji ya kunywa.
Mimi nikakuletea maji ya kunywa. Mfate Shuu aloko ade mwanamke, akamleta yule mwanamke aje akuletee maji ya kunywa hapa ndani.
Ina maana tokea asubuhi hizo story hazijaisha tu. Si tushaongea maisha.
Eti ameisha. Hawezi kuisha na si maji tu. Kuanzia chakula, yani na huduma zote hapa ndani. Naomba ukamuite yule mwanamke aje akufanyie hizo huduma hapa ndani. Yaani mume wangu wao ni wakunitukanisha mimi kwa mimi eti sijui kuchezea pembeni. Eh? Mume wangu umenikosea sana. Hivi wanaume sijui mkoje nyinyi.
Hapa kweli nimejichanganya. Sijui kama itakaa sawa hii kesi. Mina! Mina!
Abe?
Naomba uletee maji ya kunywa.
Alafu kaka, mbona kama hauko sawa?
Unaweza kwenda.
Una uhakika? Sawa sawa. Sikia nikwambie, mi kazi yangu ina ofa hizi tatu. Ofa ya kwanza, kupata namba ya simu. Ofa ya pili, kukutongozea. Na ofa ya tatu, kukutongozea na kukuletea sehemu husika ambayo utaihitaji. Kilichobaki kwako ni kushenyeta tu. Na katika hizo ofa, kila ofa ina bei yake. Ofa Ofa ya namba ya simu ni 10,000. Na ofa ya kukutongozea ni 25,000. Na ofa ya kukutongozea na kukuletea sehemu husika ni 50,000. Sijui wewe hapo una shilingi ngapi na unataka ofa gani?
Odosho. Mimi hapo nitakutumia 25,000.
Sasa sikia nikwambie, kama unaituma naomba utume na ya kutolea, kwa sababu mimi sikopeshi. Alafu kiasi cha pesa ambacho nakihitaji naomba kifike kama nilivyokisema.
Usijali.
Sawa?
Na kazi yangu naifanya baada ya siku ngapi?
Siku ngapi? Yaani sasa hivi hivi ninavyoongea ni usiku huu. Yaani wewe ukitoa mguu tu na mimi niende nikajimwagie maji, nibadilishe hizi nguo, nikamsake popote alipo. Mpaka kesho nishamaliza kazi yangu.
Basi sawa.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu. Yaani unachotakiwa sasa hivi ni uchangamke. Tena uchangamke haswa kwa sababu sasa hivi uko mtaani tu, ushamaliza shule. Halafu yule bwana ni ana hela. Yaani nikisema hela na maanisha yani hiyo sasampa imejaa kama yote mama. Upo?
Kwa hiyo nataka kusema kuwa unachoongea una uhakika.
Yaani nina uhakika na ninachokiongea. Yaani sasa hivi wewe ushapata kazi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye kazi. Sasa lemaa, uache kazi, uone kazi kuipata kazi. Yaani mimi nakuaminia sana. Wewe ni mtu wa kazi. Kwa hiyo huwezi kulemaa kabisa kuifanya hii kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi acha nikuache maana muda utakuwa umeenda sana.
Sikia nikwambie. Utakapoenda naomba umkumbushe kuhusiana na pesa yangu. Alafu chingine, si unajua tena ukifika kule kama zikizidi zidi usisahau mwenzio.
Hamna shida, mimi nakuelewa.
Shukuru kwa kunielewa.
Haya, kwaheri.
Okay, bye.
Yaani kaka, leo umeniambia mwenyewe nikikufunga utanipatia hela 10,000 taslimu.
Yaani wewe ziwe 10, ziwe 20, hata zikiwa 30, 50. Mi leo moyo wangu burudani, yaani nipo na amani.
Burudani na upo na amani.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Nikwambie kitu kaka.
Niambie kaka.
Odoshu kafanya maajabu yake.
We, maajabu yake.
We. Sio unashangaa nini? Mbona jisaulisha ndugu yangu?
Kwa hiyo ina maana ulimfuata kumuelezea?
Yaani nilimpata nikamwelezea nikakamilisha jambo.
Ndiyo bwana.
Yaani yule mtoto.
Eh?
Potoka hapo sasa nikabebwa mgongoni hadi bafuni. Nikaogeshwa, nikarejeshwa kitandani.
Ndiyo.
Mechi za uwanjani zikaanza sasa. Ile yule mtoto ana miuno, yaani miuno.
Ndiyo bwana.
Miuno. Yaani namwambia yeye, kakangu asante sana. Yaani usingenielekeza pale kwa Odoshu, singempata, lakini sasa hivi nipo na amani. Mtoto bojo bojo.
Sasa Odoshu, kama nilivyokuambia yule mtoto agbe, mimi namtaka kweli kweli. Alafu sasa kwa 50,000 nini? Na kupata laki nzima wewe. Ili mradi tu mtoto nimpate.
Sawa, sikia nikwambie. Kabla hatujaenda huko au tukiwa tunaenda, pesa yangu nataka niwe nayo hapa. Ili nikienda huko nikianza kupiga porojo, najua nina nguvu. So tufikie huko umpate uanze kusema oh, mimi sijui nina kiasi hichi. Hayo mambo mimi sihitaji. Tunaelewana?
Kuhusu hilo tu, ondoa shaka. Laki nzima mnakupatia. Alafu mtoto wa kike ninavyomtamani. Akia Mungu yule. Aya, hela zitatoka hapa.
Okay.
Tuondoke.
Twende.
Wadoshu, niambie.
Poa.
Za siku nyingi.
Kama unavyoniona.
Mbona sikuoni sana, nimekusaka sana maskani lakini sikuoni.
Mimi nipo.
Sasa leo mimi nimekutembelea huku. Kuna mchongo nataka nikupatie.
Nakusikiliza.
Endapo kama utafanikisha huo mchongo basi nitakupa kiasi chochote cha pesa.
Unajua kabisa mimi ukinihitajia pesa, huwaga naweza kufanya chochote kile. Nakusikiliza.
Okay, sawa basi kuna muda mmoja huwa nakuona naye. Huyo mdada mimi nampenda kishenzi. Yaani nimemzimia kabisa.
Mdada. Wadada wako wengi sana ambao natembea nao. Kwa hiyo sijajua ni nani mmoja wapo.
Wewe nawe paka waambiwe yule bibi ya Hadi Boy.
Oh. Kumbe ni kazi rahisi tu kusema kwa ni mtu fulani, sawa? Nakusikiliza. Wewe umejipangaje kuhusu hilo?
Mimi niko vizuri na ndio maana nimekwambia kwamba ukishamaliza kazi yangu basi na imani utafurahi. Msalama.
Usijali, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Sema, urafiki na kazi yangu ni vitu hivi viwili tofauti. Sura ambayo niko nayo sasa hivi ni sura tofauti kabisa ambayo utaiona pale utakapodhulumu pesa zangu. Ninachotaka ni mimi hapa.
Kuhusu pesa kwangu sio tatizo. Yaani nampenda kupitiliza yule mwanamke.
Sawa, niachie mimi hiyo kazi. Usijali. Siku hizi nitakuwa nishamaliza kazi yangu.
Nakutegemea.
Shoga yangu, mimi nimekuja. Ujio wangu mimi hapa, nimetambua kosa langu. Kitu ambacho nimekifanya kibinadamu hakiridhishi kabisa, sio kizuri. Naomba unisamehe shoga yangu. Nisamehe sana. Mimi ni binadamu sijakamilika. Nisamehe udugu wangu.
Wala usijali. Ulijua kunigombanisha na mume wangu wewe. Ulijua kuiharibu ndoa yangu. Yaani nyumba ilikuwa hailiki, akupikiki kwa ajili yako. Kwa nini lakini?
Sawa, ndio maana nikasema hivi, nimetambua makosa, nisamehe udugu, nisamehe mimi sirudii tena. Nisamehe.
Sawa. Mimi nishakusamehe.
Sasa kama umenisamehe, nimekuja pia na jambo langu.
Jambo gani hilo?
Wanasemaga hivi, haki sawa kwa wote. Yaani sisi wanawake na wanaume. Kwa sababu wao wameumbwa na macho mawili, miguu miwili kama sisi tu. Kwa hiyo naomba unisaidie hichi kitu ili tujue na yeye anaweza kuumia kama ulivyoumia wewe. Kuna mkaka hivi anaitwa Madenge. Ila tafadhali nakuomba shoga yangu, usinifikirie vibaya. Yaani nakuomba kabisa kwenye mawazo mabaya nitoe, kwa sababu mimi nakusaidia wewe tu. Hii nafsi yako na wewe itulie.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi najua huwezi kunielewa kwa sababu mpaka sasa hivi una maumivu ndani ya moyo wako, una machozi ndani ya macho yako. Kwa hiyo kwa hili ambalo nakwambia sasa hivi, nahitaji hata na wewe pia uwe na furaha kwenye moyo, machozi yako yafutike, nafsi yako itakate, yani upoe kama maji mtungini.
Yaani bado unanizungusha sana. Hebu funguka.
Sawa. Huyo mkaka huyo Madenge ameniambia kuwa anakupenda sana, anakupenda kuliko unavyofikiria. Na amenifuata mimi nije nikwambie kwa sababu wewe ni shoga yangu. Yeye ameshindwa kuja kukwambia. Hata hivyo pia mume wako ni rafiki yake. Kwa hiyo ndo akaja akaniambia, Odoshu, nakuomba nisaidie kwa hili, kwa sababu upo karibu naye, anaweza kukuelewa. Kwa hiyo naomba na mimi unisaidie.
Nielewe. Hata ningekuwa mimi hii fursa nisingeiacha. Maana hajakupata tu, lakini alivyokupangia mambo mazuri udugu wangu. Yaani kakupangia vitu vizuri. Mara mimi nikimpata sijui nitamfanyia kitu hichi, mpaka roho yangu nasema ya Rabi, mbona hii nafasi haiji kwangu?
Na wewe bahati ya mwenzio silalie mlango wazi. Wewe acha kucha, mimi nitakupa hilo jibu.
Nashukuru kama umenielewa. Nitafurahi kama jibu lako litanipendeza mimi na yeye litamfurahisha zaidi.
Usijali.
Sawa, mimi naomba nikuache.
Sawa, karibu.
Sawa, tumekubaliana hivi, ila nakuomba chonde chonde, sihitaji hizi habari hazijue mtu mwingine, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Sawa, ngoja mimi nikuache. Nakupenda wewe.
Una vituko. Sawa, karibu. Mume wangu, hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi kilikupata nini ukatoka ukaenda kwa Odoshu akutafutie mwanamke?
Ah, shapita mke wangu. Unajua shetani tu alinipitia.
Shetani? Shetani huyo huyo alokupitia wewe na mimi leo angenipitia.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Namaanisha nini? Huyo Odoshu huyo amekuja hapa na kuanza kunishawishi kwamba nitembee na mwanaume ambaye amenitafutia yeye ili niweze kulipiza kisasi.
Mwanaume gani?
Rafiki yako Madenge.
Madenge huyu unamjua mimi?
Madenge huyo huyo mume wangu vipi kwani?
Acha
Sasa mume wangu unaenda wapi?
Oh, mwanangu unanifikiriaje wewe?
Toa sana mimi, toa mimi nasikia nitakupasua.
Tulia basi, tulia.
Mimi nitakupasua, toa mimi nitakupasua.
Toli, tulia basi, nini?
Nasikia? Toa mimi nitakupasua.
Tulia basi, nielekeze kuna nini?
Nasikia?
Wewe nini sasa?
Wewe vipi wewe?
Eh?
Wewe mwanangu snitch, mwanangu snitch mwanangu.
Oh, nini sasa mbona? Oh, ashani nini? Nini basi?
Sikiliza wewe. Mimi nitakupasua wewe.
Oh, Toli, hebu niambie basi kuna nini?
Huyu mwanangu snitch huyu.
Snitch kivipi basi uelewi sasa?
Nimwelezea sifa za yule mtoto yule mdogo wake na dibosi yule. Yule demu wangu. Cha kushangaza huyu bwana kamfuata Odoshu huyu.
Alafu ukiendaje?
Sikiliza.
Hebu tulia basi, nielekeze basi iliendaje? Eh?
Sikiliza mwanangu. Mtoto hakika nikubali mwenyewe, umesikia? Alivyonikubali mimi kamalizia mchezo. Sawa? Sikiliza mwanangu, mimi nitakupasua wewe. Wewe una lolote wewe.
Nisikilize mshikaji wangu. Nisikilize kwa makini. Yule demu wangu alafu
Wewe tulia hapa. Tulia.
oa, nisikilizeni. Wewe mchukue mtu wako mkamalizane huko, mimi nimalizane na mtu wangu hapa.
Wewe unajua nini wewe? Unajua mke anaume wewe? Tena hapa nakuvuta kinoma yani.
Oh, hebu niachie basi.
Tulia. Alikuwa anakuvuta kinoma. Wewe unajua uchungu wa mke. Wewe si mama yako sio anataka nikuongoze mke wangu.
Oh. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Diboi. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Huo uchungu wa mke unavyouma, basi ndio huo uchungu wa mdogo wangu unavyoumia. Unasikia? Alafu usichokijua sasa. Huyo Odoshu kakuabia mdogo wako au tawili ametembea mdogo wako.
Oh jamaa. Ya kushikana mashati ni ya kazi gani? Sikilizeni. Chanzo ni udoshu.
Ah, mimi naona
Vipi tena saa hizi jamani? Nyie vipi ndani kwangu? Alafu mnaingia mnafanya nyumba kama ya kwenu eh? Naongea na nyinyi, alafu mnafanya kama vile hamnisikii.
Nimejua nachelewa lakini yanatosha mafuta.
Mafuta tena?
Ndio.
Mingi sana. Calm down.